Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Nilikuwa nimepotea kidogo, lakini sasa nimerudi.
You are really welcome.
Nilikuwa nje ya Kenya. Umejua mimi ni bunge prime minister Kenya and abroad. Kwa hivyo nilikuwa Israel. Umejua sisi Wajaluo, sisi Wafarisayo. Mahali Mjaluo wako lazima ijulikane Mjaluo wako hapo. Kama hapa Kenya watu wamepewa cheo kubwa kubwa, wakina Wycliffe Ambetsa Oparanya wamepewa nini? Cooperative, lakini hakuna mwenye anaongelea hiyo kwa sababu ni Mluya. Lakini Mjaluo juu amepewa tu finance kwa sababu si ni Wafarisayo. Umejua si Wafarisayo, Mfarisayo mahali alikuwa akiingia lazima ijulikane Mfarisayo ako hapa. Sasa sisi kama Wajaluo mahali tumeingia lazima ijulikane tuko kwa serikali. Ndio kwa maana sasa hivi unaona focus yote watu wana focus tu na kabila moja ambayo ni Jaluo, na sisi tumepewa tu vitu mbili, hii mambo ya finance na tumepewa nini energy, hizo tu vitu mbili. Na sasa hivi Kenya wote hasira kwetu. Mimi nataka kuambia Wakenya, hii kura ya election ya 2027 si election ya kawaida. Hatuendi kupiga kura ya kutoa president, hatuendi kupiga kura ya kuweka president. Tunaenda kupiga kura ya chuki, kura ya hasira kwa zile vitu zote zenye tumekuwa tukifanyiwa. Hii kabila ya koti kubwa hii 207, 202, 202, kijana yao mwenye hakuwa na nywele kwa kichwa, nywele yake ilikuwa inafika hapa, amevunjika kwa wheelchair. Raila akasema Kibaki tosa, kama yeye anaonyesha tu mwene yake hivi hivi. Tuka campaign mpaka Kibaki akuwa president. Wakatuambia ati wao watu wataturudishia mkono 207. 207 tukawashinda kura. Wakatuambia ati imebaki Tharaka Nithi County. Tharaka Nithi hapa mahali haina watu 200,000 ikatoa watu kura 2 million, tukashindwa. Wakauaua Wajaluo wetu tena wakatukataza. Raila akasema pana, Wajaluo wetu watakufa sana, wacha tujaribu 2017. Kibaki akapeana tena kwa kijana yao mlevi hapa, koti kubwa kama koti ya Uhuru.
Mind your language.
Huyo koti kubwa kama koti ya Uhuru tena akatunyang'anya serikali 2027, 2017.
Mind your language, member.
Ikafika 202, 202, 2022. Huyo mlevi mtu wa koti kubwa akachukua akapea Mkalenjin.
Mind your language.
Alafu saa hii wanatuambia ati Ngai mwathani, Ngai mwathani. Omajaruo no ati nekwega muno ati oka fio fio tukate usijui tukate nzio mogoroki. My friend, nataka kuambia hii watu wa koti kubwa, hii kabila ya koti kubwa, mumetuita majina mbaya mbaya, mumetuita kehe, mukatuita mogoroki, wakasema tuwezi ongozwa hii Kenya na mtu mwenye jatairi.
Nyisgi bigi kawa.
Mimi nataka kuuliza Wakikuyu, watu wa koti kubwa, Raila mwahi waonyesha dudu yake mkaona jatairi? Hiyo kitu mmekuwa mkitumia ati hamwezi ongozwa na mtu ambaye hajatahiri. Raila aliwaonyesha dudu yake. Wale watu wenye walienda kwa Munyoro, hao watu si Wajaluo. Wale wenye wa Munyoro, wewe ni mchawi kabisa. Akaingia kwa nyumba yake akatoa nguo zake zenye zimeandikwa one time. Songa songa kifaa inamwangusha, inafika kwa mabega. Mjukuu wa bunduki akivaa anakaa mwenye amevaa ile koti ya Uhuru inafikia kwa mabega.
Nyiso uro bi okawa.
Mimi nataka kusema hivi, watu wa Mutalukazi watashindwa asubuhi. Amechukua wezi wote ameweka nyumba yake. Kuna waizi tumetuma sahii waibe Wakikuyu. Songa songa tumetuma waibe Wakikuyu. Oriati Bim tumetuma waibe wa Kikuyu. Mjukuu wa bunduki hata na jina sijui kijana sijui wa Mama Ngina, sijui kijana Uhuru Kenyatta, sijui mjukuu wa Mama Ngina. Hiyo ni jina ya ukatel. Hiyo ni jina ya broke. Aya, ukiwacha hiyo, kuna Mbeumo mwingine tumetuma huo, Nuru Okanga. Mbeumo, ako na ndevu kama Mbeumo.
Huyo Mbeumo sisi ndio tumetuma.
Kamau.
Hiyo sisi ndio tumetuma. Hiyo Mbeumo sisi ndio tumetuma. Na mimi nataka kusema hii Kenya tulikuwa tunajua Pastor Pius Muiru ndiye alikuwa anakuja na ile nini yenye ilikuwa inaitwa kuna nuru gizani. Sasa hii Gachagua ameleta kuna nuru Okanga. Hiyo ni mkora. Hiyo ni mkora. Nuru gizani na nuru Okanga. Unaona hizo vitu zinafanana. Na ni watu wa koti kubwa wanatoka hapa juu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya, hii slogan ya Ruto 10 bila break, kuanzia leo muachane na hiyo slogan. Sasa hii slogan ni moja. Ruto 10 bila Gachagua, bila Mutalukanzu. Hiyo mambo ya kusema Ruto 10 bila break, hiyo maneno muachane nayo. Ruto 10 bila Mbuta Lukanzu. Rigathi Gachagua anasema ati yeye ndiye alikampenia Ruto. Ulikampenia Ruto na ukatuambia ati nyinyi watu wa koti kubwa, nyinyi ndio mnaweka president na mnatoa. Toweni Ruto raundi tuwatambue. Toweni. Toweni. Mimi hiyo miaka yote nimekuwa nikipiga kura, naenda kwa barabara na mawe. Narusha mawe, wanajeshi wako nyuma yangu. Raundi kazi ni rahisi. Nabeba tu mawe kwa mabega hivi. Napiga kura na niko na mawe kwa kiuno. Nikilinda kura ya Ruto. Raundi wa watu wa koti kubwa, nataka mtoe Ruto ili niwatambue. Kwa sababu hii Kenya, mimi nataka kuambia Waluhya, Wajaluo na Wakisii na Wakamba ya kwamba hii kabila tukiruhusu watoe Ruto, hao watu watatubeba ufala. Watasema hao ndio huwa wanaweka na wanatoa. Kwa hivyo kura ya 2027 ni kura ya uchungu, ni kura ya hasira. Mimi naenda kupiga hiyo kura ili nione hao watu wa Wakethomo, hao watu wenye wanafunga kilemba kwa kichwa wakienda maandamano. Hiyo ndio kitu ambayo inanipeleka kwa kura. Mimi nataka kufanya hivi.
Na Kagure atasoma.
Mimi nataka Kagure ndio my friend, nataka niwaambie. Hii Kenya, wacha Kagure anatoka wapi? Mimi nataka niwaambie. Gavana hapa Nairobi, round hii hatutaamini mwenye hajaoa. Hatutaamini. Kwani wewe umewahi ona familia ya huyu Dimpleman?
Aje
Huyu Dimpleman. Huyu Sakaja kuna bibi? Zile vitu anakunywa unaweza kunywa ukiwa na bibi. My friend, wacheni uongo. Mimi nataka kusema hivi.
Ajui kulala uchi.
Mimi nataka kusema hivi. Sakaja alala longia chini. Hawezi ongoza Nairobi.
Kwani Kagure ako na bwana?
Sisi tunasema hivi, wewe unataka kuoa Kagure. Mimi nataka kusema hivi.
Familia ya Kagure kwanza ndio tu.
Familia ya Kagure ni watoto wenye wanaendesha Mercedes Benz. Wewe uko na mbegu ya umaskini unaongeleza kukulia hapa kusoma. Wewe bure kabisa. Mimi nataka kusema hivi.
Ya wako na
Nairobi.
Nicodemus anakana na anapinga.
Namalizia nikisema hivi.
Umekunya kwa sahani.
Nataka kumalizia nikisema hivi. Hapa Nairobi nimeona watu wa hizi kabisa. Kuna mama mwingine juzi amechukua kina songa songa, ukinamchukua bunduki akawapeleka mulekeni huyu. Kuna mama hapa. Kuna mama hapa juzi amechukua kina songa songa, wakina mchukua bunduki akapeleka Rigathi Gachagua kuota moto. Ala, huyo mama nasikia ati anasimama sijui Bahati. Anaitwa nani huyo mama?
Uko na roho mbaya wewe.
Anaitwa nani? Ule ako na mbegu ya kuanguka. Alafu amechukua fundi wa kushona viatu Nakuru. Ule anaitwa Nyando. Nyando ni mwembamba kama nini, msipi ya kumbe kumbe. Ati ndiye anatembea na yeye. Mimi nataka kuambia watu wa Bahati. Nataka kuambia watu wa Bahati.
Bwana unipe nafasi.
Kuna mwizi anakuja hapo. Kuna mwizi anakuja hapo, huyo mama. Huyo mama ni conman. Si conman. Conman. Na ameshikana na ukina songa songa. Ukiona songa songa, hii sura ukiona hii. Hii ni sura ya mwizi. Ukiona hii ni mwizi. Ukiona Nuru Okanga, ukiona huyo Mbeumo. Huyo Mbeumo. Huyo Mbeumo. Kuna jamaa hapa anaitwa mchukua bunduki, ako na rungu kama sai. Ako hapa. Ala, huyo jamaa. Conman number 1. Kuna mwingine hapa anatoka hapa Nyanza, hapa Siaya. Na anaitwa Kamau wa Kisumu. Kweli nataka kusema hivi. Wakikuyu, ngoza ngoza usiongee. Ako na nguo moja kama billboard. Na kofia moja.
Akienda maandamano kuna hiyo nguo, akienda wapi kuna hiyo nguo. Mimi nataka kuambia Wakikuyu,
Endelea.
Nataka kuambia Wakikuyu,
Endelea.